Sana kwa kutuandikia story yako ya mapenzi, ilikuwa touching sana, ndio manake tukakuchagua na wewe. Natumai tutaweza kuisoma baadaye labda tukipata muda, lakini tuende straight kwa mtu kati. Si unaona ni mambo ya malavi davi, tuko kwenye msimu wa wapenda nao, tunataka kuingiza love, to bring in the love in Dadas.
Ndiyo.
Na leo bwana, tuko hapa once again. Karibu sana Hassan Jiwa, ni mshauri wa mahusiano. Tumekuwa na wewe mara nyingi sana hapa Dadas, lakini leo tena umetutembelea na karibu sana. Tunataka kujua familia unafanya nini wakati familia haimpendi mpenzi wako? Maana kwenye relationship nyingi sana unakuta kuna watu wa pembeni wanaingia, wanaweka maneno, wanaleta maneno nini nini, lakini ni kikwazo au inaweza kuwa kikwazo au kinaweza kuwa ni kitu ambacho anaweza kukipuuzia mtu. Ni sawa kumsikiliza mwanafamilia pale anaposema kwamba mimi sitaki uwe na mtu kama huyu kwenye relationship ama vipi? Wewe unahisi vipi kwenye hili swala, au mahusiano yanamuhusu nani sana sana mtu akiwepo kwenye mahusiano?
Ya, kimsingi nashukuru sana kuwa katika familia tena ya EATV kwa mara nyingine, lakini swala la mahusiano sio jambo la geni katika jamii zetu, ni jambo ambalo tumeumbwa nalo, tunalo kila siku. Lakini unapokuja swala la nani nichague katika familia yangu, kujenga familia niwe naye katika maisha, mara nyingi chaguzi kubwa ya kwanza inakuwa ni kwa mtu mwenyewe. Yaani kama mimi namchagua mtu basi na sababu zangu za msingi.
Yes.
Yes, lakini kwa sababu ni mchumba, mchumba maana yake tunaenda kwenye ndoa. Na kwenye ndoa maana yake inaunganisha koo mbili. Kuna koo ya upande wa mke, koo ya upande wa mume. Si ndio eh?
Yes.
Kwa lazima kuna factors nyingi zitakuwa zinaingia. Maybe upande wetu sisi, upande wa mwanaume dhidi ya mwanamke yule, au kwa mwanamke dhidi ya mimi mwanaume. Kwa hiyo jambo hili tusichukue kawaida kama mimi nitaamua kukomaa tu nimchukue, siwasikilizi, au mwanamke pia anasema mimi namsikiliza mchumba wangu tu, siwasikilize watu wangu, kwa sababu katika familia kuna mengi huko mbele.
Sasa mahusiano ni kwa hiyo unamaanisha ni mapana.
Mapana. Ni kitu kipana sana. Labda niseme nini huyu mchumba? Huyu mchumba ni nani? Mchumba unajua ni mtu ambaye umechagua kujenga naye familia baadaye. Umechagua, namtaka huyu, nimezingatia vitu vingi sana. Nimeangalia vitu ambavyo vinamzunguka kwake, tabia zake kwa ujumla, labda mazingira yake, kazi zake, uwezo wake wa akili.
Yes.
Huyu ananifaa mimi kwa familia yangu, sio? Lakini mama yako hajamjua, baba yako hajamfahamu. So kampeleka yule mtu kwa wazazi au kwa ndugu, jamani, huyu ndo mtu wangu, nataka niwe naye katika maisha, okay? Wale pia labda mama atasema, lakini unaenda kuoa upande huo, mimi nawafahamu hao watu, wazazi wake na wajua wazazi wake. Wewe unamjua binti, humfahamu, ufahamu kama wazazi walikuwa marafiki labda zamani, au wanajua na namna moja au nyingine. Sasa mtoto, mama anakuzuia au baba anakuzuia, mwanangu huko sio salama, kwa sababu ya tabia za wazazi.
Pazuri.
Sio yeye, yeye ni mzuri sana. You see? Utavumilia hali zao. Kuna mfano mmoja rafiki yangu alikuwa anaomba ushauri. Yeye alienda kuomba kwenda kuchumbia sehemu. Na akapeka paka posa kabisa. Na posa ikakubaliwa. Kila kitu kiko sawa. Siku amezunguka nyumba, yani nyuma tu ya nyumba anatembea safari za kawaida, akamkuta yule binti ambaye kashachumbiwa, kashamchumbia na posa ishakubalika, yuko nyuma ya nyumba na mtu mwingine katika ndugu zake. Wanafuata tendo la ndoa. You see? Lakini huyu mtu mwanzo kabisa aliposema nataka kwenda kwa nyumba ile, mama alisema mwanangu utaiweza familia ile? Mama alimwambia. Yule akasema ah bwana unajua na nini, sisi wanaume tuna mambo yetu yale.
Ndio, ya kujiamini na nini.
Tunakomaa, unaweza uniambia kitu, sio? Kwa ile mwisho wa siku akaona kabisa ah kumbe mama ndio maana ananiambia familia hii. Aliporudi kusema kwa mama yake na babake nyumbani, akaambiwa mama yake tunamjua sisi, baba yake ni mtu wa dini sana.
Tulikwambia.
Mama yake ni mtu wa pombe sana, mambo yani mambo ovyo sana anafanya mengi. Kwa hiyo tulikuwa tunaona kabisa huyu mtoto wa kike anafuata sana kwa upande wa mama, utaiweza familia ile?
Ndio.
Sasa mama akikuzuia hapo unamwonaje? Mbaya. Lakini sasa hivi unaona mfano mwenyewe mama ni mzuri. Okay?
Hassan, nataka utuambie, mwanzo umesema kwamba mapenzi ni kati yako wewe na yule ambaye unakwenda kumchagua kwenda kuishi naye, lakini kuna mapenzi mengine ambayo tumeona wazazi wao, tumeona walikuwa wakiolewa kwa kuchaguliwa na wazazi wao watoto, kwa maana mama, mimi nataka nioe, mzazi anamchagulia mtoto katika nyumba fulani, na maisha yanaenda mpaka mwisho wa siku wanapatikana wajukuu. Unazungumziaje haya mapenzi ambapo yale ya kuchaguliwa na mzazi na wewe ambao umeyachagua mwenyewe, kuna tofauti gani na yepi yenye nguvu zaidi yanaweza kudumu?
Inabaki pale pale swala la kuchaguliwa mtu, kuchagua mtu. Mimi ndo naenda kuishi na yule mtu, sio mama, sio baba. Napochaguliwa mimi kwamba huyu nichukua kae naye, mara nyingi nasema inakuwa nimepunguza asilimia kadhaa ya upendo kwa yule mtu, kwa sababu sikufuatilia kihivyo. Sijajua ndani yako nini, tabia gani, una uwezo gani kumudu hasira zako, emotional maturity.
Ukikasirika unakuwaje? Sikujui. Lakini pia unasolve vipi shida zako mwenyewe? Problem solving skills. Unaweza vipi kusolve mambo yako mwenyewe? Unapambanaje mwanamke au mwanaume wewe? You see? Lakini jambo jingine, swala la communication na familia au na watu marafiki. How do you communicate with people? Una umakini gani? Ukisikiliza unasikiliza ili usikie au unasikiliza ili ujibu? You see? Wewe ni mtu wa namna gani? Sasa mama amekuletea kwa sababu labda uko ule mzuri. Labda wanapendana ukoo wao au wanaheshima kabila moja. You see, au wanauza magari. Kuna kesi kama hiyo, mtu ana showroom za magari akamforcia binti olewa na yule.
Sawa.
Dada akaenda kujiua. Bahati nzuri kujinyonga kwa sababu kumtaka yule mtu anaenda kuolewa naye. Sasa kama naenda na force naenda kujiua mimi. Lakini hakujiua. Na aliona mtu mwingine wa kawaida kabisa. Sasa namtaka mimi ni huyu. Mali zao akae nazo. Sio vizuri? Kwa hiyo kumchagulia mtu weza ndoa isidumu, kwa sababu ili ndoa iende kuna vitu vingi sana. Labda ni list ya vitu vinne. Cha kwanza tuseme kama swala la uwezo wa mtu kuweza kuishi zile hisia zake za ndani, either una furaha au una huzuni. Unaweza vipi kushirikisha mwenzako na ukawa sehemu moja, ukavaa viatu pamoja? Labda mimi na furaha sana na kutoa out. You see? Au na huzuni sana leo unalia, huyu atanibembeleza, nitanyamaza. Ni mtu wa namna gani kwa swala hilo? Lakini kama umechaguliwa sio salama sana. Lakini niseme tu kwa sisi vijana ambao changamoto kubwa ni vijana, sio watu wazima sana. Vijana hapo mambo mengi. Ukiwa mtoto unasema wewe mtoto, ukikua utaacha kwa sababu unakuwa una reasoning. Ukiwa kijana, kijana maji ya moto bwana, utarukia kila kitu. Si ndio?
Kweli.
Wanakulaumu kwa sababu na mood swings, nataka hichi mara nakiacha, nataka kile nakiacha. Kijana anapenda kushindana. Yeye anapenda kujaribu kila kitu kipya. Pia kuna ugonjwa mpya wa akili, unasumbua sana vijana, fear of not missing out, fear of not missing out. Kila kitu kipya lazima nikipate. iPhone 6 ninayo, iPhone X imekuja, sitaki kuikosa.
Sawa.
You see, kwa hiyo kila kitu unataka ukipate. Sasa kijana pia akiona msichana na tupio lake amevaa mtoko wa mwaka huu, mode mpya, nitoaje, fashion mpya.
Lazima
Lazima nimiliki mwanamke kwa sababu anaenda up to date, yupo up to date. You see. Lakini anakuwa anakosea kuangalia vitu vya msingi vya kumtafuta mchumba, ambapo labda wazazi au ndugu na jamaa wengine ambao wamekuwa zaidi yake wanaviona, wanasema huyu ndio anapenda, ndio wako sawa, wanapendana, wanapendezana, wana elimu nzuri, lakini kuna vitu vya msingi hajaviangalia huyu kijana.
wanauelewa.
You see? Kwa mfano unaweza kuangalia shape. Shape mtu inapotea, mtu anaumwa anakufa anakatika, mtu anapata ajali mikono inakatika, inakuwa kilema. You see? Mtu alikuwa mnene anakuwa amekonda. Shape inapotea. Unakuwaje attracted na shape ya mtu? Most of youth, sisi vijana wengi tunaangalia mvuto wa kimapenzi nje. Kwa tunatamani kwanza afu tunapenda.
Nini wanapaswa kutazama sasa?
Namba moja, afu watu wapenda kusikia mawasiliano.
Mawasiliano hao?
Communication. Simaanishi
Communication mnaongea yani, mwe mnazungumza tu.
tunazungumza sasa, sio kuzungumza tu hivi hivi, kuzungumza mambo no like that. Kwa mfano nitoe mfano mitatu labda itaeleweka. Ya kwanza, mimi nataka kwenda kuangalia, mimi napenda vitabu, wewe unapenda movies, yes? Napenda movie, unapenda chochote kile. Sasa tunavyo communicate maana tunawasiliana ndani ya nyumba. Babe, mimi napenda vitabu. Nataka usiwaze kwamba mimi napenda vitabu kuliko movie zako. Movie zako angalia tu. Nitakuta CD yote uangalie. Lakini when it comes to books, usiviguse tafadhali. Ukichana kitabu changu, ugomvi unaanzia hapo. Yaani mimi interest zangu books, wewe movies, okay? Tumeshawasiliana siku ya kwanza kabisa uchumba wetu. Imefika siku sasa ya out. Baby anataka kwenda kucheki movie, lakini sio ndani, wapi? MC au sehemu nyingine yote ile. Mimi nataka kusoma kitabu, angalia communication ilivyo. Should I sacrifice my book nimescort baby? Should that lady yake nini apuuzie TV kwenda kuangalia movie, akae na mimi nisome kitabu? Au anisomee kwa sauti, nimsomee nisikilize? Mawasiliano hayo sasa. You see? Nyingine tunasema nipo kwenye foleni labda, au hata kama katika uchumba tunajaribu. Hey babe, mambo vipi? Nitoa message yako. Kwako imefika saa 1 asubuhi. Message ile naona kabisa ziko tiki mbili lakini sio blue.
Ndio.
Umeifungua na kuisoma blue ni saa 6 mchana. Poor communication. Hata ungeiona tu, hey babe, niko busy kidogo, check you later. Kwa nusu saa ile au dakika 10 zile. Poor communicator, siku za mwanzo wa uchumba, dalili kubwa kabisa ndani ya ndoa zenu, ndani ya mahusiano yenu, mengi hamto solve ya mawasiliano. Nimechelewa kwenye foleni. Babe, uko wapi? Ah, traffic jam Dar es Salaam kubwa sana. Niko hapa nimestuck. Piga selfie. Angalia poor communicators, eh? Nitaamini vipi? Uchepuki wewe mpaka sasa hivi. Piga selfie. Piga picha. Sasa upo na watu wa heshima, huwezi kupiga nao picha, sio?
Ndio.
Huwezi kutuma picha kila sehemu. Anakwambia unaogopa nini? Uko na nani? These are poor communicators. Katika uchumba tunaiona hiyo. Sasa kama hiyo haifanikiwi, hawezi kuamini hata tukio lile. Wewe mwanaume umeambia vile umepanic au uniamini au vipi? Niko kazini. Why don't you say?
Samahani kidogo.
So kidogo.
Sorry, iliwahi kukutokea hiyo? Ukaambiwa upige picha.
Mara nyingi.
Mm.
Ishatokea mara nyingi. Alafu mwisho siku unaambia hivi, au anapiga video call. Pokea.
Mm.
Sasa pokea, upo na nani? Alafu bwana anasema unafanya nini? Uko na nani?
Mm.
Maana straight ameenda kwenye negative side.
Fair enough. Hapo umeongelea story nzuri sana, ukatoa example kwa mfano huyu dada alikuwa karaiziwa up na mama ambaye anapenda lika nini nini nini, lakini kwa mfano yule mama angeng'ang'ania, alimwachia tu mwanae aende aangalie, test waters, aone kitu gani kitachofanya nini kitachomtokea. Bahati nzuri au niseme mbaya kwa yule mwanamke, alimkuta anatembea na nani, na kaka yake mwenyewe. Sasa wewe okay, fair enough, to scratch your scenario yote, tuseme yule mwanamke alikuwa ni mwanamke mwema, mama yeye fikira zake tu zinamdhani kwamba yule mwanamke ni kahaba hivi na hivi na hivi na hivi, lakini yule mwanaume kampenda. Unamconvince vipi mzazi pale anapodhani kwamba huyu sivyo, lakini wewe unajua kabisa traits zake ziko hivi?
Unajua hapa sasa swala la kuja kumconvince mzazi jambo zito kidogo. Inaangalia watu wawili. Mtu wa kwanza kabisa mimi na huyu mwenzi wangu. Sisi tumeshibana kiasi gani? Tunapendana kwa kiwango gani? Tuwasikilize wa nje. Kwa sababu na mwingine mzazi hajui zaidi kuhusu huyu mtu. Mimi namjua zaidi tumetoka wapi huko, labda tukusemaga tu. Mwaka wa 4 huu sasa, lakini tuko chini behind the scene, nyuma ya kamera miaka 4. Sasa mzazi anakuja tu siku ya huo mwaka wa 5, tena mwezi wa 6.
Eh.
Okay, katikati ya mwaka.
Ndio.
Anasema no no, hapana. Sisi wawili tukoje? Mimi naweza kusema hivi, mimi niko tayari kuvumilia hata nikichukiwa na mama na upande wako. Mimi nitavumilia, wakinichukia wanichukie tu. Mimi nakupenda wewe. Nitakufa na wewe.
Wewe.
Kwa mimi psychologically nikiwa fit kwa wacha waseme nitakufa na wewe. That's very good thing. Kwa sababu atavumilia. Jambo lingine, kama hatakuwa tayari kusema mama yako lakini anipendi, lakini baba yako mimi ananichukia, nitaishije? Akiweka doubt kama hiyo mapema sana usiipuuze. Amecommunicate, amekuwasilishia ujumbe. Sikiliza, afu elewa. Ndani kuna tokea jambo huko, baba mama kaje nyumbani katitiwa vizuri sana. Kwa sababu tu hampendagi mkwe. Mwanangu, kachomfanyia mke wako leo, si nyumba yako sikanyagi.
Mm.
Kwa sababu mama yako mzazi, chagua nani ubaki naye katika maisha. Mama mtoe mtoto.
Kweli mtihani.
You see, kwa nadhani wazazi muda mwingine pia tunakuwa tunakosea. Unapomchagulia mtoto sasa nani akae naye katika maisha, nadhani kuna umri wa kumfikia, tumwamini kijana au binti kwamba sasa hivi ana uwezo wa kuchambua. Amechambua, labda kaangalia mawasiliano mazuri, hajavutika na shape, labda akuvutika swala zile la umaarufu wake au pesa zake alizokuwa nazo. Kaangalia mambo ya msingi makubwa ambayo kama nini? Uwasilishaji mzuri, utulivu wa akili yake, mshauri mzuri, unapokuwa jambo lako analivaa kama lake.
Okay.
You see?
Okay, sawa sawa.
Yes.
Nataka tujuze kwa upande wako, unadhani ni sahihi mtu kubaki katika upande wa mpenzi wake na kukacha familia katika sakata hili?
Huwezi kwa sababu huwezi kuzikwa na upande ulipoolea
Mm.
Eh.
au ulipoolewa, unazikwa na upande wako ulipotokea.
Sasa kuna watu wengine wanasalitiwa kabisa na familia.
Sasa
Kwa mfano mimi hapa na mfano mzuri sana. Although yule ni Muhindi, yeye alisalitiwa na baba yake, alizaa na Mswahili kakaangu.
Mm. Mm.
Yeye kasalitiwa kabisa na wazazi, baba yake. Mama yake alikuwa fine, anaenda kwenda kumuona, lakini baba yake mpaka anakufa alimsaliti.
Yaani alimkataa
Alimkataa kabisa, alimkataa akasema mimi sitaki tena kwa sababu umezaa.
kwa sababu Muhindi na Mswahili.
Upo?
Mambo haya yapo sana. Yapo sana. Kuna swala la kuonekana superior, yani mtu mmoja ni bora kuliko mwingine.
Mm.
Labda mtu mweupe ni bora kuliko mtu mweusi, labda Muhindi bora au Mzaramo nani. You see, kuna hivi vitu kama hivi vinatokea sana katika maisha yetu ya kila siku.
Lakini kikubwa tukiangalia swala zima la kusema nabaki na mpenzi na achana familia, umesema kwamba huwezi kuzikwa.
Huwezi kuzikwa na upande ule na kuolea kwa sababu hakujui kihivyo.
Mhm.
Sasa washakutenga, washakutenga huku, washakutenga.
Mm.
Sababu moja nini? Umemuoa tu mtu ambaye wao hawamtaki.
Kwa hiyo nini anapaswa kufanya? Unamshauri nini kijana huyu? Maana siku zote mapenzi mwanaume yeye ndio mwenye alioshika mpini, mwanamke ndio kashika huku kwenye makali huku.
Mshauri faster faster kusudi hapa tuna muda kidogo, eh?
Sasa unamshauri nini kijana huyu ili asitetereke, penzi lake likabaki na familia pia ikawepo katika maelewano mazuri?
Mimi nadhani vitu vya msingi tuna kama vitano.
Chap chap.
Cha kwanza, ushafahamu chanzo ni nini. Chanzo mimi kumchagua huyu ndio maana hapendi, sio? Jambo la pili, tafuta sehemu na muda mwafaka uongee na wazazi wako wawili, time and place.
Mm.
Time and place. Baba ikimfuata muda huu sehemu fulani atafurahi. Baba anapendaga kahawa. Nikaa naye sehemu fulani atanielewa.
Ndio.
Mama anapendaga umbea. Sehemu nikifuata atanielewa. Yaani tafuta source ni ampendi mchumba wako. Sehemu gani nzuri nitamfuata nitamwambia.
Nice.
Alafu jambo la tatu, msifie, mpongeze baba au mama. Baba, unajua baba nakupenda sana. Unajua kipindi fulani ulinisaidia kile kiatu cha mshumio kile mpaka leo nakikumbuka babangu mzazi.
Mm.
Ukimwambia mwanangu asante. Si ulikuwa form 6 kipindi kile? Yaani unamkumbusha zamani, unamsifia, okay?
Mm.
After unachoendelea, baba, nikwambie kitu. Lakini kuna kitu fulani kinanikwaza moyoni hapa. Tamani nikwambie, tamani nikwambie. Hiyo kitu gani hicho?
Mm.
Mchumba wangu.
Yaani nakwambia kipindi hicho hivi, tangu hivyo, tangu vile, tangu vile mpaka leo yuko na mimi. Nilikuwa siwaambii tu baba.
Wow.
Ndio.
Ushamsifia baba, ushamsifia mama, lazima anakuwa mdogo.
Ndio.
Sawa sawa.
Si? Alafu mwisho wa siku, mwisho anasema need yako sasa. Mwisho anasema sasa for this baba, naomba baraka zako. Niko chini ya miguu yako baba, niko chini yako, naomba baraka zako. Mimi am nothing bila wewe na mama, lakini huyu mumbariki.
Kweli.
Utaona atafanyaje mzazi.
Ndio.
Shida watu wengi tuna solve makorozano yetu kwa kuwa aggressive, kwa kuhamaki. Yaani kuna namna ile non aggressiveness ndio kama hii, unakuwa polite, mpongeze mtu. Hata mjusi akidondoka chini anasema lakini kutoka parefu juu pale, alisifia.
Taratibu.
You see? Kila mtu anapenda kuwa appreciated. So msifie, mpongeze.
Somo hili ni tamu sana, natamani tungeendelea, tungekuwa tuna muda zaidi tungeendelea hapa na Hassan, lakini jamani natumai mmejifunza na pia muwe wa taratibu jamani.
Yeah.
Mpaka nataka nikuite Radi Boke hapa.
Sio mbaya pacha yangu.
Hebu tuambie basi nani kakuremba leo eh?
Mambo mazuri. Ai, ndugu wangu hujui.
Sijui, niambie basi.
Maznati hao. Ni Maznati ndio mpango mzima, ndio habari ya mjini kwa ajili ya urembo wako.
Kakudamshi.
Ukitaka kupendeza, kama una shughuli aina yoyote ile ambayo unapaswa kwenda kuweka uso wako vizuri, kutengeneza nywele zako vizuri, kutengeneza kucha zako vizuri kwa wale wapenzi wa kucha na rangi mbalimbali, kila aina ya staili, sio wengine ni Maznati. Lakini pia ukitaka kujifunza hayo yote, kama ni nywele, kama ni uso, kutengeneza makeup na vitu vingine kadha kadha ya usuyo, masuala yote ya saluni, basi ni Maznati. Chuo kiko Mwenge Mpakani, na saluni inapatikana hapa nyuma Mikocheni tu. Kwa hivyo naomba nikupatie nambari hii kwa ajili ya kuwapigia uweze uende ukajifunze ama uende ukapambwe ukapendezeshwe. Ni 0712 000 666.
666.
Nairudia tena 071.